Ole. Kisikia baba yako anasema ole wako kigusa hii TV. Sasa hiyo maisha ya zamani yale. TV inawashwa jioni, sio leo vijana, pepo la uvivu leo linafanya kazi. Kijana saa 3 ya asubuhi yuko anaangalia The Revenge. Wenyewe wanajua wahusika. Si kama hajaangalia usiku. Usiku hajaangalia alichoka. Asubuhi yuko kweli Revenge anarudiaga saa 3, sio? Inaenda mpaka saa 4 kasoro. Saa 4 kamili Ottoman. Mpaka saa 5 kasoro. Utaenda kazini wewe? Bwana apewe sifa. Utafanya kazi wewe? Lakini sisi wakati mimi hapa babangu aliponunua TV kwa mara ya kwanza, TV ilikuwa inawashwa saa 1 jioni. Asubuhi marufuku kuwasha TV. Sio alishindwa kulipa umeme, lakini alikuwa anaona mbali kwamba hawa watoto wakiwasha TV toka asubuhi watapata wapi akili ya kutafuta maisha. Ndio leo tuna mabunyenye ya Kihindi kibao tunakaa nayo nyumbani. Majitu hayafanyi kazi, ni mabunyenye tu. Haifanyi kazi. Si umeruhusu mzazi TV iwashwe kuanzia asubuhi mpaka usiku. TV inawashwa asubuhi saa 2, inazimwa saa 7 usiku. Na inapozimwa hamna cha kuomba wala nini, kila mtu anaenda chumbani kama chura, paka, panya na kila mtu anaenda chumbani kwake. Mtaomba nini? Ni saa 7 usiku mmechoka. Utashangaa tu mmoja mmoja kwenye sofa kanyanyuka, mwingine na kanyanyuka, mwingine kanyanyuka, mwisho anabaki yule sugu wa filamu. Baadaye kwa sababu hana ushirika na watu anaanza kusinzia. Yaani wapendwa, shetani ameliweza kanisa. Shetani ameliweza kanisa. Ameleta vitu vinaonekana katika macho kama ni vizuri, lakini ndani yake vina sumu ya kuua Ukristo. Amen. Turudini huku. Ndio maana anasema Paulo, maana nimewekewa, maana ni ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti tena ole wangu nisipohubiri Injili. Mstari wa 17 anasema, maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila si kwa hiari, ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Kwamba kumbe tunavyohubiri Injili hatuhitaji kulazimishwa. Tuihubiri Injili kwa hiari, sio mpaka tukupush kanisani. Nenda kule mtaani kwenu kahubiri, wewe unaishi na watu pale, kawahubiri wale watu waje kanisani. Nikiitenda kazi hii kwa hiari nina thawabu. Thawabu. Ndio maana kama mimi nahubiri kwa raha zangu, alafu mimi katika kitu nimeshindwa toka sijaokoka, mimi kusema uongo siwezi, toka sijaokoka. Kwa hiyo hata nilivyookoka huku ndio nimekuja kushindiliwa na Roho Mtakatifu. Mimi nikiwa nahubiri huwaga natamaniki niseme kweli mwanzo mwisho, uwe unauma, uwe mtamu, uwe wa uchungu, uwe pakanga, twende hivyo hivyo. Mradi nilipiga magoti na Mungu kanipa ujumbe tumalizane. Sio mtu mwingine anahubiri hekima nyingi, hekima za uongo tu. Apendwa katika Bwana, najua tutafika, tutakwenda wapi? Yesu anasema mtu akitaka kunifuata sharti ajikane, ajitwike msalaba kisha anifuate. Habari ndio hiyo basi. So jamani, tutaenda eh? Si ndio? Tutaenda wapi? Unataka kumfuata Yesu, jitwike msalaba. Nini maana ya msalaba? Msalaba ni aibu. Nini maana ya msalaba? Msalaba ni kukataliwa. Nini maana ya msalaba? Msalaba ni kuachwa. Nini maana ya msalaba? Msalaba ni kujikinai. Unaamua kushikamana na Yesu, kwenda na Yesu kwa gharama yoyote, utashikamana na Mwokozi, kwenda naye. Ndio maana anasema mjapopita katika moto hamtateketea, mjapopita katika maji hamtagharikishwa, kwa kuwa mimi niko pamoja na ninyi. Simama na Bwana kwa namna yoyote ile, yeye yuko pamoja na wewe.
Unaanza kuwafariji watu. Tutaenda. Tutaenda. Sharti ajikane. Ukija humu ndani sharti ujikane. Lazima ubebe msalaba. Kubali mateso, kubali kukataliwa, kubali kuachwa. Mimi nilikuwa na mshirika, alifika mahali akasema, mchungaji, huyu mwanaume kakomaa. Walienda mahakamani, wameenda ustawi wa jamii, wameenda wapi, hataki yule mwanaume. Akasema, baba mchungaji, siku moja nitalala mauti, huyo mwanaume kama atakaa kivyake mwache na mimi kivyangu. Lakini Mungu alivyo ajabu, mama yule Mungu alikuja kumbariki kwa viwango vya ajabu. Sasa mama akajenga nyumba nzuri, piga marumaru, majipsa, mataa ya Kichina nini. Sasa yule baba siku moja akaja kwa mchungaji, naomba turudiane na mke wangu. Lakini sasa akasema hivi atakubali mwenyewe kurudi kule kwa nyumba yeye ya matope matope? Nikamwambia mzee, imekula kwako. Kama unataka kurudiana na mke wako, kwanza uokoke. Sharti la kwanza. Alafu uende kule ukaambie kwa mama. Sasa nani anatokaga jamani peponi anaenda kuzimu? Hata ingekuwa wewe umejenga nyumba nzuri, alafu umeolewa na mtu choka mbaya, sio unamwambia tu mume wangu njoo tukae hapo. Sana sana mheshimu tu. Mheshimu nimesema. Sio umejenga nyumba nzuri basi ndio imekuwa kichapio kwa mume wako. Huyo mume mheshimu mume wako. Sema amina mama. Kitabu cha Isaya sura ya 4, Biblia inasema wakati huo watafika wanawake 7 wataenda kwa mwanaume huyu, watasema hivi, tutakula vya kwetu, tutavaa nguo zetu, tutalima mashamba yetu, ili mradi tu niitwe mke wa fulani. Wewe umepata mume, unajua kibiblia huyo mume wako huyo kibiblia amekoswa koswa na wanawake 999. Wewe 1000. Hiyo kibiblia ni Samsoni. Yaani nawaambia kibiblia, mume wako huyo unayekaa naye amekoswa koswa huyo kuoa wanawake waliokuwa wanajipitisha, waliokuwa wanajishebedua, waliokuwa wanataka kuolewa, walikuwa 999. Wewe ulikuwa wa buku. Alafu katika hao wote akaachana nao, kakuchukua wewe. Ah, jipigeni makofi mliolewa. Sasa mheshimu. Ndio maana Biblia inasema utafika wakati wanawake 7 wote wanasema mzee, yaani mimi ninachotaka niwe tu mke wa fulani. Na wewe mwanaume unafikiria akishaoa wanawake 7 wanafanyaje? Anakwenda kwenye nyumba ya kwanza. Akifika pale, vipi? Mmeshapika? Umepika nini hapa? Kuna ugali na maharage. Anasema ah, okay, endelea. Anaenda nyumba nyingine. Mama Neema vipi? Ah, safi tu mume wangu. Kuna nini hapa? Ah, nimeandaa ugali, kitimoto na kachumbari. Oh, sawa. Anakaa. Wewe utakesha na ndondo kapu yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Amen. Mko 7. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Amen. Haya, ongezea andiko lingine, Matendo sura ya 9 mstari wa 16. Wito kutoka ndani. Matendo 9 mstari wa 16.
16 Matendo.
Ndio.
Maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Ndio.
17.
Na mstari wa 16 tu. Matendo 9 mstari wa 16.
Maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayonipasa kuteswa kwa Jina langu.
Maana nitamuonyesha yaliyo mengi yatakayokupasa kuyapata kwa ajili ya jina la Bwana. Kama ndani yako kuna mzigo, unaweza ukapitia mateso. Ndio maana jana mimi siliwashuhudia, si jana si juzi, kwamba ilifika mahali chakula hamna. Mama mchungaji anasema unga uliobaki kesho tukimaliza mama Jeni bye bye. Patamu hapo. Hivi ni rahisi kusikia, sio ya kukute. Kama hivi tunavyohalisia sisi ni rahisi ya kukute, kwa sababu sasa niwaambie, mwanaume yeyote protector yake ya kwanza ni msosi. Ukiona nyumbani hakuna chakula, majambazi wengi duniani wamepatikana chanzo chakula kikosekana. Maandamano mengi yaliyotoa serikali mbalimbali duniani kisa tu chakula. Wewe ukisikia sijui oh, huko sijui kwa Waarabu huko wapi huko Tunisia watu wameandamana hawamtaki rais, fuatilia chakula. Chakula, watu hawana uhakika wa mlo. Wanaona sasa sisi hatuna uhakika wa mlo. Hawa viongozi huko wanakula bata, wanatembelea shangingi la milioni 500. Wakati mimi ubwabwa wa kuku jelo mchana umenishinda. Dawa yake hapo nakwambia baba yangu. Na utatoka. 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 Njaa haina adabu. Wale wenzangu na mimi miaka 84 ilipitaka njaa. Alafu wale kidogo wa siku za karibuni 98 ilipita El Nino. Watu tulikuwa tunaishi kwa mua. Mua huu tunachukua mua ule anapiga anapiga anapiga, tumbo limejaa maji sasa. Jina la Bwana libarikiwe.